Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitufundisha katika masiku 10 haya ya Dhulhijja tujikurubishe kwake yeye Allahu jalla jalalu wa ta'ala fi ula kwa kuleta adhkar, fa akthiru fihinna, kithirisheni katika masiku 10 hayo kwa kusema subhanallah na kusema la ilaha illa Allah na kusema Allahu akbar. Yani zile adhkar ambazo Bwana Mtume Muhammad alitufundisha usiseme kwa wingi sana katika masiku hayo. Ndipo pale tunapoelezewa kwamba Sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah na Sayyiduna Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr walikuwa katika masiku 10 ya Dhulhijja, wao wakiingia katika soko na wakipiga takbir, na soko zima liitikie takbiri za watu hawa wawili. Kusudi watoka waenda sokoni, wakiingia sokoni, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Soko zima liitikie. Ile shiar ya siku 10 hizi sio kwamba ile kesho ni Eid, la, kuanzia tarehe mosi barabara zetu, kwenye magari yetu, kwenye majumba yetu, kwenye makazi yetu, hata mkionana tu njiani, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wadhakiruhum bi ayamillah, wakumbushe na masiku ya Allahu jalla jalaluhu. Asa henda kwa wasia kama hono na kwa kuhuisha mambo kama hayo. Hizi sauti chafu chafu tunazozisikia ikawa ndio tahara katika mitaa yetu, ikawa ndio tahara katika barabara zetu, ikawa ndio tahara katika majumba yetu, ikawa ndio sababu ya tahara katika nyoyo zetu, kwa kusikiza sauti za takbir na tahlil na tasbih.